Muungano wa Wawakilishi Wadi Wachanga KYMCA ulizindua rasmi tuzo la Vanguard 2024 katika hoteli moja hapa Nairobi, huku wakitilia mkazo umuhimu wa kulea na kukuza viongozi wachanga. Akizungumza katika uzinduzi huo, gavana wa Bungoma Ken Lusaka alipongeza washikadau mbalimbali kwa kutambua juhudi za vijana katika kuboresha maendeleo ya kisiasa nchini.
A nation that loses its youth loses its future. We need Kenya united. We need to remain as a country. And that's the message that we are telling everybody from Bungoma to Wajir to Migori, Lamu and everywhere. Let us remain as a country. Let us remain united. That's the message we are giving. As a Council of Governors, we don't care where somebody comes from. What matters is what affects a mwananchi in Isiolo is what affects a mwananchi in Bungoma.
Nothing moves me more than seeing young people shape the future of this country and this continent. And so when Chris approached me, it was a no-brainer. And as much as we didn't have a budget for this, and we said we'll always come through. One thing we don't understand is Africa has the best potential than any other part of this world has.
Sherehe za utamaduni za jamii ya Wamaasai zime